Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Okay, asante sana mtazamaji wa King Poo TV. Asante kwa wewe ambaye kila siku umekuwa ni sehemu ya kutufuatilia pia kupitia King Poo TV. Asante kwa wewe ambaye pia tayari usha subscribe kupitia King Poo TV. Umetisha sana, umetisha kinoma noma. Na nikukumbushe kwamba kupitia King Poo TV nakupa nafasi nzuri ya kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye haswa jamii yetu ya Kitanzania na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers na leo kupitia King Poo TV tuko blessing ama tuko na baraka kubwa sana kuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, anatokea huko Kilimanjaro, namzungumzia James, na mwisho wa siku tupo hapa pia kuzungumza naye changamoto ambazo pia anapitia kwenye kazi zake za usanii wa muziki wa Injili, si ndio? Kama unavyofahamu kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye kazi, inawezekana kwamba yanaweza kumrudisha nyuma ama changamoto za hapa na pale pia yanaweza zikamfelisha. Kwa hiyo tupo hapa pia kuzungumza naye, lakini pia kumfahamu kwa uzuri pia na kwa ukubwa namna ambavyo anafanya shughuli zake za uimbaji huu wa nyimbo za Injili. Habari yako?
Nzuri tu brother, habari ya kwako?
Nzuri. Mimi nakufahamu kwa jina la James. Watu ambao wakufahamu sasa hivi kupitia King Poo TV wanahitaji kufahamu pia kwa ukubwa James nani na unatokea wapi?
Naitwa James Samuel Mbwiru. Natokea Kilimanjaro, wilaya ya Siha, katika kata ya Sanya Juu.
Okay, nataka nifahamu pia kuhusiana na historia yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Naona kabisa kwenye swala la uimbaji kuna mtu anaweza akawa anazaliwa na kipaji, si ndio? Alafu kuna mwingine anaweza akawa amependa mziki ukubwani. Kwako wewe imekuwaje?
Kwangu mimi ni kama kipaji, na pia nashukuru Mungu kwa sababu shule ambayo nilisoma, shule ya msingi huko Lushoto, pia ilinikuza kwa mazingira ya uimbaji. Tulikuwa tunaimba kwaya, kwa hiyo ikatokea tu tayari muziki uko kwenye damu yangu.
Okay, kwenye familia yako ambayo imetokea ni watu ambao ni waimbaji ama wewe tu pekee ndo wa kwanza kuanza kufanya hizi harakati za uimbaji?
Kwa kweli katika familia yangu tuseme mimi ndo wa kwanza kwa kufanya huduma hizi za uimbaji.
Wewe ndo wa kwanza?
Ndio.
Na familia yako inakusapoti kwenye kile ambacho unakuwa unakifanya? Nazungumzia wanakusapoti kwenda ma studio, wanakusapoti kwenye kutoa labda video ama inakaje kaje kwako?
Yes, tunashukuru Mungu kwa sababu wanatoa sapoti na huduma zinaenda kama kawaida. Yes.
Ulisema umetokea Kilimanjaro. Nataka nifahamu kutoka Kilimanjaro mpaka Dar. Huku umefikia Dar kwa nani ama unaishi kwa nani? Lakini kule Kilimanjaro pia ulikuwa unakaa kwa nani?
Okay, labda tuanze na sehemu ambayo nilikuwa nakaa nyumbani. Niko nakaa naishi na mama kwa sababu baba alishafariki mwaka 2018. Alishatangulia, so nyumbani naishi na baba.
Okay.
Na huku Dar es Salaam nimefikia kwa dada, ambapo pia nimekuja kwa sababu ya matibabu. Nilikuwa nimekuja Ocean Road kutokana na matatizo yangu haya.
Okay, sawa. Umekuja Dar pia umezungumzia kuhusiana na swala la matibabu. Pia Tanzania wanataka kufahamu japo kwa udogo pia. Ni tatizo gani ambalo linakusumbua?
Okay. Tatizo ambalo linanisumbua ni saratani ya ngozi ama kansa ya ngozi, ambapo kitaalamu wanaliita XP, yani maana yake Xeroderma pigmentosa, ambapo tatizo hili linasababishwa na jua na pia limesababisha kuingia mpaka kwenye macho.
Kwenye hii changamoto ambayo unapitia pia kuna Watanzania ambao pia wanapenda sana kufahamu tatizo hilo labda lilikuanza lini na lini ambao ulikuwa umetambua kwamba niko na tatizo hili?
Okay. Kwa namna ya imenipata lini, nilipata miezi 4 baada ya kuzaliwa. Lakini kutokana na miaka hiyo huduma za kiafya na labda tuseme ujuzi au ufahamu wa watu wengi walikuwa wafahamu. Kwa hiyo hivyo ikanipaswa mimi nikachelewa kwenda katika matibabu, lakini mnamo mwaka 2007 nilienda katika hospitali ya Mkwarungu, ambapo iko kule Machame, ndo Niambia niende KCMC. Baada ya kwenda KCMC ndo nikagundulika kwamba nina saratani ya ngozi.
Okay, sawa. Tuachane na hizo changamoto ambazo pia zinakukabili. Nataka nifahamu kwenye upande sasa wa uimbaji sasa hivi. Sasa hivi tuko Dar na wengi wanasemaga kwamba Dar ni sehemu ambayo ukiwa na kipaji ama ukiwa na harakati za muziki ni sehemu ambayo ni rahisi sana kufikia kile ambacho unakuwa unakiplani. Kwako wewe baada ya kufika Dar, tumerekodi nyimbo ngapi na mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Okay. Kwa sasa hivi na ngoma nne na ngoma nne ambayo ngoma ya kwanza kabisa kufanya ilikuwa inaitwa Washangae. Ya pili Usikate Tamaa, ya tatu Watashangazwa, na ya nne ni inahusu maudhui ya wazazi.
Maudhui ya wazazi, usikate tamaa. Tuanze na hii usikate tamaa. Kwa nini ukaamua kutunga wimbo wa usikate tamaa? Kuna nini nyuma ya pazia hapo?
Okay. Kwanza ngoma ya Usikate Tamaa ni ngoma ambayo ilikuwa inagusa kila mtu, kwamba tulikuwa tunazungumzia matatizo au shida haichagui kumkuta mtu fulani, hata kama ukoje, hata kama wewe ni tajiri, ni maskini, hata kama ni mataifa makubwa madogo, inakuta. Sana sana kitu ambacho kikanipelekea kutunga nyimbo ile ni masuala ya corona, kuona kwamba hata nchi za wenzetu kubwa zilishambuliwa pia. Kwa hiyo hiyo ikanipa nguvu mimi kutunga nyimbo ya Usikate Tamaa.
Sasa hivi tunaona kuna wimbi kubwa la wasanii wa mziki wa Injili kufanya kazi na wasanii wa mziki wa Bongo Flava. Kama mama yetu Jane Miso alifanya kazi na Harmonize na ilikuwa ni kazi nzuri pia, ni kazi ambayo kuna watu ambao wamebarikiwa, kuna watu ambao wamebadilishwa maisha yao kutokana na ule wimbo wa Moyo remix ambayo imefanyika na Harmonize. Vipi kwa upande wako, ulishaitamani kufanya kazi na Harmonize ama na msanii yoyote yule ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava?
Yes, kwanza tuanze. Mimi nafikiri kufanya kazi ya uimbaji wa Injili na watu wa nyimbo Bongo Flava ni kitu cha kawaida, kwa sababu mwisho wa siku hata wale watu ambao pia wanafanya muziki hiyo mingine pia wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nafikiri pia hiyo ni baraka kubwa sana. Ni kwa vile tu sisi tumeshakaririshwa hivyo, lakini mimi nafikiri ni kazi nzuri pia. Kwa namna ya kufanya kazi na wasanii hao, ndio nina plani na kama atapatikana nitashukuru sana. Sasa role model wangu kwa kweli ambaye nampenda sana ni Harmonize.
Kwa Harmonize akija sasa hivi akihitaji kufanya kazi na James, milango ipo wazi.
Ipo wazi kabisa, tena namkaribisha kabisa.
Vitu gani ambavyo unavipenda sana kutoka kwa Harmonize?
Vitu ambavyo napenda kutoka kwa Harmonize, kwanza ni lifestyle yake. Napenda jinsi anavyoendesha lifestyle yake. Pia napenda the way anavyoimba katika kipaji chake.
Tukipata nafasi ya kufanya wimbo na Harmonize nataka kwenye hizi listi za nyimbo zako ambazo ulikuwa umeziandaa ama umezirekodi, kwa upande wako ikatokea Harmonize anahitaji kufanya kazi na wewe, ni wimbo gani ambao unahisi kwenye hii listi yako ya wimbo ambazo unazo sasa hivi unahisi nikimweka Harmonize atafiti kwenye hizo ngoma?
Kwa kweli ambayo ambapo angefiti nafikiri kuna nyimbo zangu mbili hapa. Ile inazungumza maudhui ya wazazi na ngoma inaitwa Washangae. Kwa kweli angefiti kabisa.
Yeah, Washangae na huo mwingine wazazi.
Wazazi. Yes.
Okay, unahisi kwamba hizo ngoma ndo ambazo Harmonize anaweza kafanya vizuri pia na zikawa nzuri pia, si ndio?
Yes, hapo angefiti kabisa.
Okay, unaimba nyimbo za Injili na fahamu vizuri kabisa waimbaji wa nyimbo za Injili huaga wana maono pia, huaga wanaangalia wapi kuna makosa, ili mradi pia parekebishwe ama pakukosoa pia tunakosoa, si ndio?
Ndio.
Kwa upande wa muziki wa Harmonize ama kwa upande ambavyo Harmonize anaendesha maisha yake, ni kitu gani ambacho unahisi kwamba anakikosea kwenye maisha yake?
Ndio. Okay, labda kutoka kwa Harmonize kitu ambacho labda ni changamoto, tuseme changamoto za kawaida, labda anakikosea. Mara nyingi wasanii wa Bongo Flava haswa haswa huwa wanakuwa wanafanya fake life. So mimi nafikiri kufanya fake life hiyo sio sahihi. Na kingine pia labda masuala ya kudharau media, na ikiwa ndo iliyo kutoa, nafikiri kwangu mimi hiyo sio sahihi. Yes, labda kwa kifupi ni hivyo tu.
James, kuna jambo ambalo anatamani sana kumwambia Harmonize, lakini inawezekana kwamba hakupata nafasi kutokana tu na mazingira halisi ambayo yapo, labda kumfikia Harmonize ni ngumu. Lakini leo kupitia kamera za King Po TV sasa hivi una nafasi pia kuzungumza kitu ambacho kipo moyoni mwako ambacho ulikuwa unatamani kumwambia Harmonize, labda kwenye mziki wake, kwenye maisha yake, unaweza kumwambia sasa hivi kupitia King Po TV.
Okay, labda kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kumwambia Harmonize ni kumshauri tu aishi maisha ambayo alilelewa na wazazi na pia kutokusahau misingi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata kazi anayofanya sasa hivi ni Mwenyezi Mungu alimsaidia. Kwa hiyo tuseme kwamba yani, na pia tuongelee kwamba neno samahani neno fupi sana. Kwa hiyo kumbuke pia kuomba misamaha na kusameheana hapa na pale katika haya maisha, kwa sababu hakuna maisha bila upendo.
Yes, umezungumza vizuri kabisa kwenye swala la msamaha, na mwisho wa siku nikakumbuka Harmonize kuna watu ambao inawezekana kwamba hayuko nao sawa, hususani hawa washindani wake kwenye muziki. Kuna Diamond, kuna hawa wengine pia. Nataka umwambie jambo lolote Harmonize kuhusiana na hicho jambo la msamaha. Tumweke sawa Harmonize, tumwambie chochote kitu ambacho kinaweza pia kikamjenga.
Okay. Kwanza mimi nafikiri kwa namna ya mashindano kufanya kwenye mziki sio mbaya, ila tufanye mashindano ya kazi, ila sio mashindano nje ya kazi. Na pia tusiongee vibaya, kwa sababu mwisho wa siku wote lengo letu ni moja, na kama unavyoona wenzetu kule nchi za nje huwa wanashirikiana, ndio maana mpaka leo wamefika mbali. Yes, labda huo ndio ushauri wangu.
Yeah, nadhani pia ataupokea, si ndio?
Yeah, yes.
Yes. Sasa hivi kwenye mziki wa gospel ama huu mziki wa injili pia, waimbaji wa nyimbo za injili sasa hivi wamekuwa na ubunifu tuseme pia, na wanaangalia pia jamii yao inakuwa inahitaji nini pia. Nikizungumzia kwenye issue za kama hizo, kuna Zabron Singers ambao tumeona kabisa wamejitahidi pia, kuna wimbo kuhusiana na ndoa. Na nikawa nawaza pia sasa hivi kuna hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Harmonize pamoja na Kajala, wanaelekea kwenye ndoa. Una wimbo usikate tamaa, una wimbo kuhusiana na wazazi. Vipi kwa hawa wanandoa ambao wapo, ushawahi kuandalia wimbo wao special kabisa?
Yeah, sasa pia nina mpango wa kutoa nyimbo ambazo zinahusu jamii moja kwa moja. Kwa hiyo tutashika jamii kwa kila engo. Nafikiri tumeanza na wazazi katika maudhui ya kijamii, pia tunakuja kwenye maudhui mengine kama Mungu akisaidia, inategemea na jinsi idea itavyokuja na nafasi ya kufanya mziki wenyewe jinsi itavyokuwa.
Kwa hiyo tutegemee pia kwa siku za mbeleni huko tuje kuona James ameachia wimbo kuhusiana na wanandoa pia. Wanandoa wengi wanatutazama sasa hivi kupitia King Po TV. Kwa hiyo kuna nafasi yao pia unawaandalia.
Yes, wategemee kabisa, wategemee kabisa nyimbo za maudhui kama ndoa, ama kuhusu yatima, wajane, hivyo wategemee kazi nzuri tu kutoka kwa Jemsam.
Kuna mtu anajiuliza maswali sasa hivi, why James ameamua kufanya mziki wa injili na sio mziki mwingine?
Okay. Labda kuna mtu ambaye anajiuliza hivyo. Kwa kweli nisiwe muongo, nifunguke tu wazi. Lengo langu mimi ilikuwa sio kuimba muziki wa Injili. Ila pale kijijini kwetu kuna mtu anafanya muziki wa Injili, baada ya kuja akani-inspire kufanya mimi muziki wa Injili kutokana na mambo ambayo aliyapitia. Shout out sana kwa brother zangu Bwana Sami. Nafikiri ndio wameniinspire sana kufanya muziki huu wa muziki wa Injili.
Okay, kuna wale ambao inasemekana kuwa wakifanya mziki wa injili basi wanafanya kutokana na kwamba wamelelewa kwenye maisha ya uchamungu, ama tunasema hawa kuna hawa lokole na vitu vingine kama hivyo. Nataka nifahamu kwa upande wako James, wewe ni mtu ambaye umetoka kwenye familia aina hiyo ama wewe tu kaamua tu niseme mimi nataka niwe mwimbaji wa nyimbo za injili?
Tuseme mimi kwa malezi nimelelewa kwa malezi pia ya kumcha Mungu. Ila sometimes unajua maisha yanaweza kubadilika kwa kutokana labda na kuzunguka sehemu mbalimbali. Lakini hata sehemu nilikuwa naimba mimi, mwanzo wangu wa kuimbia ni shule ya msingi ambapo pia tulikuwa tunaimba sana kwa haya. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu ambacho pia kimenikuza sana kwenye muziki na kimesaidia pia kuniinspire mimi labda kuwa mzoefu na game hii ya nyimbo za Injili.
Okay, sawa. Kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili kuna watu ambao inawezekana kwamba unawatazama pia unatamani kufika kwenye hatua ambazo wao wamezipiga ama kuwa kama mtu fulani. Ni mtu gani ambaye anakuinspire ama tuseme anakuvutia sana kwenye upande wa uimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania?
Kwa kweli mtu ambaye ananivutia sana sana ni William Ilima.
Kwa nini William? Kuna kina Goodluck, kuna wengine. Kwa nini William? William ana nini?
Kwa sababu William ni anaimba maisha ambayo yanamgusa kila mtu moja kwa moja. Yes. Ukifananisha na kwamba wasanii wengine sasa hivi wa gospel pia wanafanya tu nyimbo kutokana labda na kupata kitu fulani, lakini William ni mtu ambaye anaimba muziki ambao unamgusa kila mmoja moja kwa moja.
James, umezungumzia kuhusiana na kuna waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanafanya mziki kwa ajili ya kupata kitu fulani. Yaani inaonyesha kwamba kuna waimbaji ambao wapo kwa kibiashara, si ndio?
Yes, wapo kwa kibiashara zaidi.
Yes, kwa wasanii hao kama akina nani?
Hapana. Kwa kweli hapo itakuwa ni ngumu kidogo. Ila nafikiri wapo.
Hao Watanzania tunataka tuwajue au tuwaone au tunamjua huyu bwana huyu naye huyu.
Kwa kweli hapo itakuwa kidogo ni ngumu. Kwa kutamka kabisa itakuwa ni ngumu. Ila I think wapo na wanaofanya hivyo wako. Yes.
Plani zako mwaka huu 2022, tuko mwezi wa 7 sasa hivi. Kwenye mziki wako una plan gani, unahitaji kufika wapi kwenye mziki wako?
Okay. Kwa namna ya plani kufika mbali na mpango sana wa kufika mbali. Katika huu mwaka pia nashukuru Mungu kwa sababu nimeshafika zaidi ya nusu ya malengo, kwa sababu mwaka huu nilikuwa nimepanga kufikisha kazi zangu kwenye media. So naweza kwamba namshukuru Mungu kwa sababu pia nimefanikiwa kufika kwenye media na kufikisha kazi zangu. Yes, yaani moja ya malengo yangu ya mwaka huu.
Okay, kwenye swala la muziki kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuaga zinawakumba wasanii. Mwingine atakwambia kwenye kuhusiana na swala la audio production yake, makwenda ma studio na nini na nini, hiyo ni changamoto yake.
Yes.
Lakini mwingine anakuambia kwamba hapana, mimi kwenye swala la studio mambo ni sawa, lakini kwenye upande wa video ndio changamoto. Wewe changamoto yako kubwa ni nini?
Mimi nafikiri changamoto yangu kubwa mimi ni kwenye mambo ya video. Yes, kwa namna ya video.
Sasa hivi kuna Watanzania wengi ambao wanakutazama, nadhani kuna managers, kuna mapromoter, kuna watu mbalimbali ambao wanafahamu muziki pia, lakini pia wana support sana muziki.
Yeah. Ndio.
Kwa sasa hivi nataka nifahamu kwa upande wako, uko tayari kukaa tuseme kwenye management ya mtu akakumanage kila kitu, ama sasa hivi tunaenda wenyewe kwanza?
Kwa sasa kwa hatua niliyofika nafikiri nahitaji manager kwa sababu na mipango ya kufanya kazi nyingi zaidi, labda ambazo zitawafikia wengi zaidi. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba katika muziki jinsi unavyofanya ni lazima uwe unaekeza kitu fulani kwa namna pia ya kukamilisha kitu ambacho unataka kufanya.
Kwenye swala la muziki pia kuna watu ambao wanakuwa wanasupport kazi za wasanii pia, na huku kitanzania sasa hivi swala la lebo, management ndio limekuwa swala ambalo liko on trending. Nataka nifahamu kutoka kwako, kuna lebo tatu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye upande wa muziki tuseme. Kuna WCB, kuna Next Level, kuna Konde Gang, lakini pia kuna Kings Music. Kwa upande wako ni lebo gani ambayo unahisi kwamba mbali wao kufanya muziki Bongo Flava, lakini wewe msanii wa muziki wa Injili ukifika pale unahisi kuna hatua kubwa sana unaweza kaipiga katika hizo lebo tatu ambazo zipo?
Nafikiri kwa swala hilo labda siwezi nikaongelea sana kwa sababu bado sijaishi. Labda pia sina ukaribu na bendi hizo, lakini kwa sasa siwezi nikaongelea sana. Mimi nafikiri kila kitu ni mipango tu, hakuna kila kitu bila mipango. So mimi nafikiri bendi yoyote ambayo ukikubaliana nao vizuri na mipango, nafikiri kila kitu kinaenda sawa tu.
Sasa hivi labda kutokea Konde Gang, CEO Harmonize, mtu ambaye umesema unamkubali sana, ukapokea simu yake, anahitaji ukae kwenye lebo yake pale wafanye shughuli zako za muziki, utakuwa tayari kwenda?
Yeah.
Na kama utakuwa tayari, jambo gani la kwanza ambalo utalifanya?
Kwa namna ya kufika kwa lebo ya Konde Gang, yes, nasema kwamba nipo tayari, ila inategemeana pia na The way watavyochagua maisha gani ya kuishi katika lebo hiyo.
Okay, sawa. Sasa hivi kwenye mziki kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kuna masuala ya hapa na pale ili msanii ama mwimbaji wa nyimbo za Injili tumuone anafika pale. Nataka nifahamu kwa upande wako sasa hivi. Ushawahi kufanya show ama unaendaga kwenye makanisa kufanya hizo huduma ambazo nasema kwamba ni huduma za Injili, unaimbaga kwenye makanisa ama ni wapi, au ndo bado sasa hivi unasubiria hizo?
Kwa sasa labda niseme tu kwamba nasubiria. Labda mimi malengo yangu ilikuwa ni kufika kwenye media ili kufikisha ujumbe kwamba nataka kufikisha huduma yangu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri pia kama kuna watu ambao pia watakuwa wametamani sana kuwa na mimi, yes, wanaweza tu wakanicheki alafu kila kitu kaenda sawa.
Watu wanashauku pia kufahamu vitu vingi ambavyo labda vinaendelea huko makanisani. Nataka nifahamu kutoka kwako pia. Wewe ni mtu ambaye unahudhuria sana kuhusiana na hizi ibada na nini na nini.
Yes.
Ya, sasa nataka nifahamu pia kutoka kwako, kuna hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, tuseme kibongobongo, lakini pia hata duniani pia kuhusiana na hawa manabii wa uongo na nini na nini. Nataka nifahamu kutoka kwako, naamini kwamba kuna hili wimbi la manabii wa uongo wapo kweli, kwa sababu unahudhuria makanisani na nini na nini, kwa sababu watu ambao sisi hatuendagi labda tupate hata ka kitu fulani hapo.
Okay, ndio. Ndio. Sasa nimekuelewa vizuri. Sasa hivi makanisa ya uongo na manabii wa uongo wapo. Wako wengi sana. Na wako ambao pia wanafanya sasa hivi makanisa, huduma za kanisa kama biashara. Hivyo vitu vipo. Yes, nafikiri pia labda teknolojia imekuja kuharibu baadhi ya system fulani katika maisha halisi ya sasa hivi hapa kwenye dunia.
Nataka nifahamu pia nyimbo zako ulizoziachia zinapatikana wapi?
Yes. Okay. Nyimbo zangu ambazo labda nimeziachia nafikiri watu wataweza kuzipata soon. Ukiandika tu Jemsam TZ katika YouTube zipo, utanikuta.
Okay, sawa. Nataka nifahamu pia kwenye swala hili la muziki, una miaka mingapi swala la muziki, kani miaka yako kwenye hizi harakati?
Yes. Kwa kweli kwenye game hii ya muziki wa nyimbo za Injili na kama mwaka mmoja sasa almost nafikiri umekwisha.
Mwaka mmoja sasa hivi.
Yes.
Na kwa sasa hivi kwa mtazamo wako, namna ambavyo umekaa ndani ya huu mwaka mmoja, ni nini ambacho umekigundua kwenye swala la muziki kinakuwa kinakosekana na nini ambacho huaga wanakikosea wanamuziki wengine wa muziki wa Injili nchini Tanzania?
Okay. Kitu ambacho labda mimi nafikiri labda kinakosewa sana sana kwa sasa hivi ni kutoa huduma kamili katika jamii zetu. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kinakosekana, kwa sababu wasanii wa nyimbo za Injili sasa hivi na wenyewe wanataka kuwa kama wasanii wa wanaofanya wa Bongo Flava. Yes.
Okay, sawa. Tukapata nafasi ya kukutana na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mtu ana ndoto hiyo pia. Kameramani pale nyuma ana ndoto hiyo, mimi pia na ndoto hiyo. James pia ana ndoto hiyo. Nataka nifahamu kutoka kwako kwanza sasa hivi. Ukutana naye, jambo gani ambalo utamwambia kuhusiana na muziki wako?
Jambo ambalo mimi nitapenda kumwambia ni support tu. Yes, support. Nafikiri hichi ndio cha kumwambia zaidi.
Okay, sasa hivi kuna hapa juzi kati hapa kuna hii issue ya kutumika Kiswahili vizuri, na Mrisho Mpoto amekuwa ni balozi mzuri pia wa Kiswahili na ameenda kutuwakilisha huko. Nataka nifahamu kwenye nyimbo zako hizo za Injili, kwa upande wa Injili tumetumia sana Kiswahili.
Yes, katika nyimbo zangu zote za Injili nimefanya Kiswahili zote. Ndio, nimetumia lugha ya Kiswahili.
Okay, sawa. Nataka tuzungumze sasa hivi na mashabiki ambao sasa hivi wanaenda kutazama. Okay. Una nini cha kuambia Watanzania? Una nini cha kuambia mashabiki zako? Una nini kwa kuambia hawa watu ambao sasa hivi wako wanatazama, mapromota, managers na watu mbalimbali ambao wanafuatilia muziki, hususan kwenye muziki wa Injili pia, lakini muziki kwa ujumla?
Mimi napenda tu kuambia kwamba waendelee kunifuatilia Kwa sababu ili ufikishe huduma kwa watu wengi zaidi ni lazima watu wengi sana wakufahamu. Kwa hiyo nafikiri wazidi tu kunifuatilia, na labda nafikiri hiyo ndo itakuwa ni nzuri zaidi ili wapate kuelimishwa kwa namna vitu mbalimbali. So naweza sema kwamba hiyo ndo itakuwa sasa hivi ni kidogo iko vizuri zaidi.
Okay, kuna jambo ambalo unatamani sana kuambia Watanzania na haukupata nafasi, labda sasa hivi ndio muda wake sasa hivi kupitia kamera za King Poo TV uzungumze na Watanzania kile cha ndani kabisa na ufunguke za ndani kabisa kile ambacho unajisikia kuambia Watanzania.
Yes. Ndio.
Yes. Unaambia managers, watu mbalimbali pia, chochote kile ambacho unajisikia kuambia, waambie sasa hivi kupitia kamera za King Poo TV.
Okay, labda kitu ambacho pia napenda kuwaambia Watanzania au wadau wa music kwa ujumla ni kwamba hapa nilipo Jemsam, pamoja na matatizo yangu, lakini bado nina ndoto ya kufika mbali na bado ninaamini kwamba nitafika mbali. Ipo siku moja tutakuwa mbali. Kwa hiyo kikubwa naomba support zao, na pia Jemsam amejaribu kucheza movie moja ambayo inaelezea kuhusu maisha. Pia waendelee kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii. So labda kama nitapewa nafasi pia ya kuorodhesha namba zangu za WhatsApp labda na za kawaida simu, nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi.
Yes, tuambie kwenye Instagram, labda Facebook unapatikana kwa jina gani, alafu baada ya hapo ututajie namba yako ya simu and pia utupe location watu ambao wanahitaji sasa kufanya kazi na wewe, ma producer, labda ma manager, ma promoter, lakini pia kuna mwingine ambaye pia anasema kwamba yes, mimi napenda kazi za James, nataka hata nimshauri pia au nizungumze naye pia, unaweza kuzungumza nao pia.
Okay. Pale Instagram utanipata ukiandika jemsam tz, nafikiri utanipata. Na pia Facebook utanipata kwa jina la jemsam tz, pia utanipata. Na YouTube utanipata kwa Jemsam. Yeah, so then utakuta kazi zangu mbalimbali pale utazikuta.
Yes, bana, umetoka kumtazama James na nikuambie kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu ameweka ndani yake, yani kwenye masuala ya haya ya uimbaji wa nyimbo za Injili kuna kitu ambacho yuko nacho ndani yake. Kwa hiyo kama wewe ni mfuatiliaji wa nyimbo za Injili ama sio mfuatiliaji pia, unaweza kumfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii, anatumia kama Jemsam, si ndio? Ukienda Instagram pale mfuate, mfollow pia, ukienda Facebook lakini pia mfollow, and unaweza pia kwenda kwenye YouTube account yake ukaendelea kusikiliza kazi zake mbalimbali pia ubarikiwe, au sio?
Yes.
Yeah, kwenye kazi za mziki tunajua kabisa mziki ni burudani, lakini pia kuna namna ambayo kila mtu huaga na ujumbe wake, si ndio?
Yes.
Hasa kwenye ujumbe kama wazazi, kuna mtu anaweza akachukua hiyo. Mimi nimechukua ujumbe ngoma ya wazazi kwangu mimi.
Yes. Yes.
Yeah. Kwa
Yes, pia naweza nikawatajia namba pia. Kama kuna ambao watanipenda kunifuata online moja kwa moja, pia naweza nikawatajia namba zangu mimi ninazotumia pia WhatsApp ni 06 56 37 70 75, au zingine ni 07 52 95 33 88.
07 52 95 33 88.
Yes.
Okay, sawa. Tumezungumza mengi hapa katikati kuhusiana na wewe pia kuhusiana na kazi zako, lakini kuna Mtanzania ambaye sasa hivi yuko amejiunga na sisi, anatamani sasa kuona sasa James anasema anaimba, mbona haimbi?
Yes.
Yes, sasa huu ndo muda wako pia kuzungumza na Watanzania kwa hizo ngoma zako ambazo unazo. Hata ngoma moja pia ukatuimbia hapa.
Yes. Okay. Basi naomba tu nikawaimbie ngoma ya Washangae, labda na kuna ambao labda watapenda kusikiza maudhui ya nyimbo ya wazazi, tembea kidogo. Okay, ngoja tuanze na nyimbo ya Washangae. E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae. E Bwana nakuomba unibadilishe washangae maisha yangu, Nakabidhi kwako, acha tu wanitukane. Roho yangu, maisha yangu naleta kwako wewe, mwenendo wangu, elimu yangu, familia yangu nakupa wewe. Wameshazoea kunibeza, wameshazoea kunitukana, wameshazoea kuniona masikini, wameshazoea kuniona mgonjwa. E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae.
Okay, sawa, asante. Lakini pia kuna ule wimbo ambao ulisema huu akikaa Harmonize utakuwa mzuri, pia nataka niusikilize pia hata kwa udogo.
Okay, labda tuimbe nyimbo ya wazazi. Nataka nikwambie kitu ndugu yangu, nataka nikwambie kitu ndugu yangu, wapende sana wazazi wako, siku zako zipate kuwa nyingi duniani, na maandiko yanasema we waheshimu wazazi wako we, hata Mungu anasema yo wapende wazazi wako we, amani na upendo vidumu kwao, baraka na rehema ziende kwao, amani na upendo vidumu kwao, baraka na rehema viende kwao. Oh brother, oh sister, dumisha upendo kwa wazazi wako. Oh brother, oh sister, dumisha upendo kwa wazazi wako. Oh wazazi mbarikiwe, oh wazazi mzidishiwe, oh wazazi zazi zazi, oh wazazi, oh wazazi, oh wazazi zazi zazi. Yes.
Okay, asante sana. Asante pia mtazamaji wa King Poo TV, nadhani umebarikiwa pia. Kuna ujumbe hapa umeupata kuhusiana na wazazi, si ndio? Mwisho wa siku tuwapende pia, alafu mambo yaweze kuwa mazuri sana. Nyuma kamera anaitwa Young Bear. Asante kwa yeye ambaye ulikuwa na sisi kwenye dakika hizi 30 kuhakikisha kwamba unaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia King Poo TV. Leo nimekusogezea James, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, tumsupport pia, twende kwenye mtandao wa kijamii pia tumsupport kwenye kila kitu. Yes, alafu mambo yaweze kuwa mazuri sana. Mimi naitwa Otman Rogers, natumia Instagram kama MC Otman Rogers. Ukienda pale ni follow mimi, nitakufollow back, lakini pia cameraman au sio, mtu mbali kabisa, director Young Bear, ukimfuata kupitia IG yake mfollow jamaa na vitu vingi sana vya kubonga na wewe. Cha msingi mfollow, lakini pia cha msingi pia usisahau kusubscribe kupitia King Poo TV, lakini pia kushare kile ambacho utakuwa unakitazama pia na kukisikiliza kupitia King Poo TV. Kama nilivyokuambia, hii ni familia ya kifalme. Mimi naitwa Prince Otman Rogers na leo nimeongeza prince mwingine anaitwa Prince James. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ni familia ya kifalme tu, si ndio? Asante sana, mpaka time nyingine tena kupitia King Poo TV.
Pia na live.